Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Niko na shetani wa Yanga, shabiki wa Young Africans ambaye pengine amekuja kuitazama Mzizima Dabi. Habari yako ndugu yangu?
Nasema mimi nashukuru Mungu. Leo nimekata kadi ya kuja kuangalia Simba na Azam, mchezo ambao utakuwa mzuri, lakini nahisi kwamba utakuwa mzuri kwa Azam. Azam alikamata namba 2 kwenye ligi, Simba akakamata namba 3. Azam kajajipanga, alafu ana kiu na ubingwa, alafu pia na muda mwingi hajakamata namba 2. Azam yeye anachokisema kwamba kwenye ile namba atoki, Simba naye anaitaka namba 2. Kwa kifupi, kwa mechi zikikaa sawa, Simba atakuwa anatuzidi pointi 1, ila Simba na uhakika na vithibitisho kuwa leo Simba na zakapoteza. Kwa kuwa Azam pale kuna mchezaji mimi nilimsajili nikamfundisha mpira Feitoto. Feitoto ana uwezo akafunga magoli hata mawili. Na uhakika kwa kuwa Simba ni jina kubwa, alafu Simba pia amefanya makubwa, lakini hapa katikati misimu mitatu Simba haijasimama, bado inajitafuta. Walimsajili Ateba akaja na Al Hilal akamweka, wakasema wamepata striker ambayo nzuri, wakamwacha Saido, lakini bora wangemwacha nani huyu mtu. Kwa hiyo nataka niwaambieni wana Simba, Simba bado haijakaa sawa. Hii dabi ya leo Simba na Mzizima wakimweka nani, wakicheza ule mpira wao ule wa pasi pasi walivyocheza nani Mashujaa wakapata goli la nyongeza dakika ya nyongeza. Azam leo anaenda kumpiga Simba goli 6 au no, niongee kisoka, goli 2 zinaweza zikaingia.
Yanga nyewe mko kileleni na wewe leo umevaa sweta. Hii inamaanisha nini?
Anaimaanisha kwamba nimependa, ni mapenzi yangu. Yanga niko kileleni na pia Yanga nafanya vizuri. Nimeona Chama naanza kurudisha hela zetu, na pia Yanga sisi tumejipanga na tunachukua ubingwa, ila mzunguko wa pili na uhakika Simba toboi. Mzunguko wa pili huu Simba toboi atateleza. Kama sio Azam, kuna yule alionifunga nyuki anaenda kuondoka pale. No, eti Tabora. Yule mwingine nani huyu? Leo anafungwa na mimi nakuja kumweka. Biashara imeisha.
Unamfunga wewe Simba.
Simba mimi tarehe 8 hawezi kunifunga. Yaani Simba mzunguko wa pili. Leo anakutana na Azam anapoteza na mimi nakuja kummalizia. Nakaa kileleni, biashara imeisha. Naichukua mimi. Mimi nataka niwaambieni ukweli washabiki wa Simba, ni utani wa jadi. Siku Diamond akimuoa Zuchu, mwaka huo huo ndo Simba itanifunga.
Yaani kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa Bina Sports kwamba tuko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo mchezo baina ya Simba Sports Club dhidi ya Azam unatarajiwa kupigwa majira saa 1. Niko na shabiki wa Young Africans kama unavyojua penye kuru hapa Kosi Doto, ambayo tunaenda kupata maoni yake mawili matatu kuelekea katika mchezo. Habari yako ndugu yangu?
Safi tu. Vipi hali mjomba?
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Faridi, natokea Tandika. Ni mshabiki wa Young Africa Sports Club na naikubali sana Young Africa.
Unazungumziaje mchezo wa leo wa mtani wako ambao pengine unaenda kutia pressure pale kileleni ambapo wewe umekaa?
Mimi bwana, kitakachotokea kitokee tu, lakini ninavyotaka mimi kwamba Yanga aende mbele, ila mpira ni mpira wa makosa. Atakayetumia nafasi naona anaweza akashinda, aidha Simba au Azam. Lakini mpira ni mgumu kusema kweli. Siwezi kuleta ushabiki katika mpira. Yeah.
Ni kwamba kwenye mpira wa leo nani unampa asilimia kubwa kuondoka na alama tatu?
Yani kiukweli ukiangalia kikosi cha Simba na Azam, kiukweli kama mimi ni Yanga, kikosi cha Simba kipo bora, lakini ule mpira una mambo matatu, kuna kushinda, kufungwa na sare. Lakini mimi ninavyoomba, mimi kama mimi mtani wangu akitoka sare basi alimwage.
Kuna mashabiki wenzio wa Young Africa ambao wanaamini kwamba Simba kwa Azam ni kama tawi lake na ndio maana wanapata matokeo. Kwako wewe na wewe likoje?
Mimi kiukweli naona ni kweli, kwa sababu hata unavyoona kama wewe mtangazaji unaona kabisa ya Simba na Azam wakicheza wanakuwa ni kama hawaeleweki, lakini Azam akicheza na sisi yani full muziki, yani unakuwa yani unasema Azam ilikuwa vipi, lakini akicheza na Simba hamna mazingira.
Wapinzani wenu wanasema bwana, eti nyinyi mnanunua mechi na ndio maana mnashinda goli nyingi nyingi.
Hiyo ni maneno tu mtangazaji. Hayo ni maneno kwa sababu sisi ukiangalia uwezo wetu ni mkubwa sana. Tumefungwa na Mwarabu hapo, watu wamesema oh, wapi bwana hawakutoa hela. Lakini sisi tumetulia, tumejipanga chini. Tunajua kwa sababu ni mpira. Kuna kushinda, kufungwa na sare. Kwa hiyo ina maana hayo ni maneno ya kawaida katika mpira. Yeah.
Kwa namna ambavyo ligi inaendelea na wewe unavyokitazama kikosi chako cha Young Africans, nafasi ya kutwaa taji la 4 mfululizo unaiona kwako ama unaionaje?
Mimi kusema ukweli mpaka sasa hivi alichokuwa nacho anacho tu bwana. Mimi nina pointi zaidi ya 47, 48, 55.
55.
Hasa ndugu zetu wana viporo viwili. Kimoja hawajacheza, wanacheza na jamaa zao, jirani zao. Hatuwaombee kwamba wafungwe, sisi tunaombea wafungwe, wakitoka sare hey wala. Lakini kiukweli sisi tunajiamini kabisa, hata kama atashinda ashinde, lakini tarehe 8 hapa kwa Mkapa hapa sisi ndo tunamchanua kabisa.
Ni kama mechi ambayo mnaitaka sana, ni kwamba mmezoea sana hii Simba kuwafunga, wewe uhofi namna ambavyo wamekuja msimu huu.
Mimi sihofia hata kidogo, ndugu mtangazaji. Yaani sisi Simba akicheza na sisi, hata kama tucheze usiku saa 8 tunamkalisha hapo Taifa. Au hata mechi yake rafiki ya kesho sisi tunamuua kabisa.
Wao wanasema wamechoka kufungwa na nyinyi bwana.
Hayo maneno tu. Wewe mke wako utakuwa unamfungia mlango katika nini? Wewe mke wako mwache akae pembeni, fungua mlango anapita tu. Lakini sisi kusema kwamba si kwamba hatuwezi, hawana mambo hayo hata siku moja. Na kuhakikishia kama vipi Simba na Yanga akicheza hapo Taifa, mechi tarehe 8, njoo nitafute mimi. Popote nitakapokuwepo, Simba anakufa goli 2. Yeah.
Chuma mbili.
Chuma 2 na anakufa uhakika. Yeye ndo anatugia ubingwa. Manake kama anategemea kucheza na watoto wadogo hapo afunga funga, kawaida tu. Lakini mimi nakuhatarishia ndugu mtangazaji, Simba tarehe 8 achomoki.
Kuna malalamiko mengi sana kwenda kwa marefa msimu huu, tofauti pengine na msimu uliopita.
Ndio. Yeah.
Unafikiri tatizo ni nini hasa kwa upande wako kama shabiki wa mpira?
Kiukweli ukiangalia kwa mpira wetu wa sasa hivi kwa Tanzania, yani huwezi kuondoa imani. Unajua imani za Simba na Yanga marefari wana pande zote mbili. Kwa hiyo ina maana kwa mfano kama sisi Yanga wanaweza kusema kwamba hata kubebwa tunabebwa, nasema kubebwa hata wao Simba wanabebwa, lakini tunaangalia mechi zilizopita. Angalia Simba dakika ngapi wanacheza? Dakika 102. Mechi ya Fountain Gate wanashinda dakika 100 na ngapi? Lakini wasawazishiwa mna goli. Lakini kama sisi tunashinda goli 5 na ukimsumbua dakika 45 tunatia goli 3 tunakaa pembeni. Tushamaliza kama jana ulivyoona. Tumempiga dogo yule hata off time tumemkalisha Mashujaa. Goli 5 tunaondoka. Tupo kileleni sasa hizi.
Rai yako ni ipi kuelekea katika mbio za ubingwa hasa kwa uongozi wako Young Africans?
Mimi rai yangu kusema kweli kwa uongozi naomba kwamba yaani kiukweli kabisa ndugu mtangazaji, wachezaji wetu kiukweli baadhi ya wachezaji wamechoka. Kwa hiyo ina maana wanacheza imradi kwamba wanacheza tu, lakini wamepungua kiuwezo kusema kweli. Yeah.
Basi shukrani, tutakutana baada. Father, shawa. Najua umechoka sana. Najua umechoka sana, lakini samahani, dakika chache tu. Bora usawa zako, najua wazee.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.